Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Alhamis ya Julai 28, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Baada ya klabu ya Simba kupoteza mchezo wa jana kwa kufungwa magoli 2-0 na Haras El Hadud, ambao ulikuwa ni mchezo wao wa tatu wa kirafiki nchini Misri, kocha wa klabu hiyo Zoran Maki amesema umekuwa ni mchezo mzuri sana kuliko ile miwili ya kwanza, kwani umempa picha nzuri ya mahali pa kurekebisha kwenye kikosi. Kocha Zoran amesema tatizo lilikuwa sehemu ya kiungo katika kutengeneza nafasi za kufunga. Simba watacheza tena mchezo wao wa mwisho wa kirafiki Jumatatu kabla ya kurejea nyumbani Tanzania. Nayo klabu ya Azam ilicheza mchezo wa kwanza wa kirafiki huko nchini Misri na pia wakaambulia kichapo cha goli 1-0 dhidi ya klabu ya Wadi Degla. Na kwingineko, wakati wa sherehe za ufunguzi wa michezo ya Jumuiya ya Madola, yani Commonwealth Games, zikitarajiwa kufanyika leo Julai 28 kwenye uzinduzi rasmi wa michuano hiyo utakaofanyika kwenye uwanja wa Alexander mjini Birmingham nchini England. Jana kulifanyika mkutano wa mawaziri wa michezo wa nchi za Jumuiya ya Madola ambao ni moja ya shughuli za maandalizi kabla ya kuanza rasmi kwa michezo ya jumuiya hiyo, ambapo Tanzania inawakilishwa na wachezaji 17, wanaume 13 na wanawake 4 watakaoshiriki katika michezo ya riadha, ngumi za ridhaa, judo, kunyanyua vitu vizito kwa watu wenye ulemavu pamoja na kuogelea. Michuano hiyo ya Jumuiya ya Madola itaanza rasmi leo Julai 28 na kufikia tamati Agosti 8 mwaka huu. Kabla kuendelea kupita viwanjani, kwanza tujibu ya swali la jana lililouliza Christian Eriksen amejiunga na Manchester United kwa kiasi gani cha ada ya uhamisho? Na jibu ni Eriksen amejiunga na United akiwa mchezaji huru. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inauliza, mara ya mwisho timu ya Serie A kutoa taji la klabu bingwa Ulaya ilikuwa timu gani na ni mwaka gani? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, nyota wa klabu ya PSG raia wa Brazil Neymar Jr anatarajia kupanda kizimbani kuanzia Oktoba 17 hadi Oktoba 31, 2022 kwa ajili ya kukabiliana na mashtaka yake juu ya tuhuma za uhalali wa usajili wake kutoka klabu ya Santos ya nchini Brazil kwenda FC Barcelona ya Uhispania, uhamisho uliofanyika mwaka 2013. Kwenye kesi hiyo, Neymar amejumuishwa na marais wa zamani wa klabu ya FC Barcelona Sandro Rosell na Josep Maria Bartomeu, nao wanakabiliwa na mashtaka ya kufanya vitendo vya rushwa sambamba na kutakatisha fedha kwenye mchakato wa kukamilisha usajili wa nyota huyo. Na kwingineko, mabingwa mara 8 wa Ulaya, timu ya taifa ya wanawake ya Ujerumani sasa watacheza na England katika fainali ya michuano ya Euro 2022 kwa soka la wanawake katika dimba la Wembley Jumapili hii baada ya kuwalaza Ufaransa kwa magoli 2-1 katika mchezo wa nusu fainali uliopigwa usiku wa kuamkia leo. Uwanja wa Wembley una uwezo wa kubeba mashabiki 87,200 na mchezo huo unaweza kuweka rekodi mpya ya mahudhurio makubwa katika michuano ya Ulaya kwa wanawake na wanaume kwa ujumla. Wenyeji wa michuano hiyo, timu ya England, walitinga fainali kwa kuichapa Sweden mabao 4-0. Upande wa touchline, mchambuzi wetu anatupa mtazamo wake juu ya mwaliko wa kocha Pitso Mosimane kuhudhuria kilele cha wiki ya mwananchi toka kwa rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said.
Klabu ya Yanga inategemea kufikisha kilele cha siku ya mwananchi tarehe 6 mwezi wa 8, itakuwa siku ya Jumamosi 2022. Ni siku kwa ajili ya maandalizi ya msimu wao mpya, lakini kuna taarifa nzuri kwao kwa sababu rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said amemwalika kocha mkubwa hivi sasa barani Afrika Pitso Mosimane, raia wa Afrika ya Kusini. Faida kubwa ambayo itatokea akiwasili kwenye viwanja vya Benjamin William Mkapa ni coverage kubwa ambayo ataipata kutoka Afrika, hivyo kuisaidia Yanga kuendelea kukuza brand yake kwa kujulikana zaidi, kwa sababu kila anapokuwa Pitso Mosimane ni stori kubwa. Sasa akiwepo kwenye tamasha la siku ya wananchi, maana yake ataongezea coverage kubwa zaidi, si tu Tanzania, Afrika na kwengineko.
Kwa leo tulokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo, na tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.